Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika An-Nasheed. Nakwambia leo nina furaha sana. Hiyo furaha sitakutajia mpaka mwenzangu ajiintroduce, alafu atatuambia kwa nini na furaha.
Mimi naitwa Fatma Yakub, karibu katika kipindi chako cha An-Nasheed, na Brother Abdulrazak ananiambia ana furaha sana. Pengine angetuambia furaha yake imesababishwa na nini hasa?
Yaani leo tumefanya kile ambacho hatujawahi kufanya kwa miaka mingapi? Miaka mingi sana yani.
Miaka kama mitatu hivi.
Mitatu, takriban miaka mitatu nusu sasa hivi ndio mara ya kwanza tunafanya.
Mashallah.
Hivi basi mtazamaji, ukitaka kujua ni jambo gani ambalo tunalifanya kwa mara ya kwanza kwa miaka mitatu, ndio wa stay tuned, sio?
Ya wastoki, yani wakae hapo hapo.
Mashallah, na utupate katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @annasheed y254. Mimi najulikana kama @officialrozaki kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Na wewe utawaambia vipi bwana?
Na pengine ungependa kutuma swali yako kwenye Facebook page yangu ni Fatli Arabella.
Naam, mada yetu ambayo tunazungumzia leo ni jambo la kusikitisha sana kabisa.
Sana. Na jambo hili limetokezea msimu huu wa corona ambapo tunaona mashule zimefungwa na wanafunzi wameenda nyumbani na wameambiwa wakae pale na wazazi wao.
Naam. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema familiarity brings contempt. Yaani kule kujuana na kufahamikiana sana kunaleta madharau, kunaleta mazoeano.
Aha.
Yaani watu wakiwa mbalimbali wanakuwa wanapezana. Ili wakikutana siku ya kwanza kuna heshima. Lakini wakizidi katika kuingiliana na kuwa wameketi pamoja kwa muda mrefu sana kuna kuwa pia na madharau. Na hisi ni jambo ambalo limeweza kutokea kwa sababu watoto walipokuwa wanaenda mashuleni wazazi walikuwa wanawamiss. Lakini sasa wamekaa siku ya kwanza wamemiss, kwa hivyo wana furaha, wanacheza. Siku ya pili sawa, siku ya tatu, wiki moja ikishaisha, makofi yanaanza kutembea.
Aha. Kwa hivyo unamaanisha kwamba wazazi wanashindwa kukaa na watoto wao.
Naam, na ni ngumu sana, hali imekuwa ngumu kabisa kwa sababu ni ngumu kutafuta riziki, na pale kuna mtoto anafaa labda anataka kufanya studies na anataka atumie televisheni kwa sababu kuna lessons ambazo zinaendelea katika runinga live kila siku, na pia anataka fursa ya kwenda nje kucheza, anataka chakula, anataka attention kutoka kwa mzazi, naye mzazi ana stress, nitalipa vipi bills?
Kwa hivyo tunafaa kuwapa walimu heko kwa sababu wao ndo wanakaa na watoto wetu sana.
Unajua?
Unapata kama miaka 4 ako high school.
Aha.
So kwa hivyo akikuja nyumbani pengine ni likizo ya 3 weeks anarudi tena.
Na zile 3 weeks anaenda anatembea na wenzake kule nje, akirudi ni jioni ama anakutana na mzazi muda mfupi tu.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba watoto wetu wametushinda.
Nadhani ni hivyo tu. Hapa kidogo ustadha atakuwa anatuelimisha kuhusiana na hilo, lakini mada yetu ambayo tunazungumzia leo ni dhulma za kimapenzi ambazo zinapelekea watoto wadogo ambao wanapata kupata tuseme tu early teenage pregnancies, mimba za mapema.
Aha. Hizo mimba za mapema. Lakini sasa mimi ningependa kuuliza hivi.
Naam.
Ningependa kumuuliza, kwanza hatujamtambulisha she.
Kwanza kidogo ndio surprise ambayo tulikuwa tumepangia. Sijui sasa nifanye
Fungua surprise yako, unajua ngoja ngoja umeza matumbo.
Aya basi. Uko tayari?
Ndio.
Tunafanya introduction ya kile ambacho tunakifanya kwa miaka mitatu kwa mara ya kwanza. In 5, 4, 3, 2. Uko tayari? Uko tayari?
Tumechoka kungoja.
La, lazima kwanza tuangoje kidogo. 1. Haya, ustadha tafadhali, karibu sana.
Naam, shukran sana. Naam, mimi ni Ustadha Sofia, mwalimu wa Al-Wahda Muslim Teachers Association, na pia ni mwalimu wa Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies, na pia na organize wa mama wa Kiislamu kuhusu mambo ya dini, kutoifanya hii dini yetu kuwa ngumu sana.
Mashallah.
Naam.
Mashallah.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Nadhani mtazamaji pale nyumbani umepata kupata surprise ambayo tulikuwa tumekuandalia, na bila kupoteza wakati ingia katika ukurasa wetu wa Facebook na uniambie jinsi unavyohisi kuhusiana na kile ambacho tumekifanya hivi leo, na pia maswali yako kuhusiana na mada yetu ya leo, inshallah tutakuwa tuyajibu.
Kabisa. Sasa mimi ningependa kumuuliza Sheikh swali letu ya kwanza.
Naam.
Kwa nini tunakuwa sana na hizi mimba za mapema na tunaweza tukafanya nini ili tujiepushe na hizi shida?
Zipunguzwe.
Ndio.
Naam.
Naam.
Aha.
Hizi mimba za mapema sana sana, kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasema sote sisi ni wachungaji tulioletwa duniani, na sisi sote duniani tutaulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu hiki tulioletwa duniani kukichunga.
Naam.
Kwa sababu twachunga nini hapa duniani? Si mbuzi wala si ng'ombe.
Naam.
Mwanamume amchunga mke wake, mke naye jukumu lako kubwa ni kuchunga nini? Watoto wako.
Watoto. Naam.
Lakini dunia hii yetu ya sasa utaona mzazi Shida hii kubwa ya mimba za mapema zimeletwa na wazazi wetu.
Mhm.
Wazazi wanaacha sana watoto, mtoto wamwachia freedom nyingi sana.
Mhm.
Badala kila time unashinda unamuuliza mtoto unafanya nini? Una simu muda mrefu, umefanya nini kwenye hii simu?
Mhm.
Unaangalia nini? Unazungumza na nani?
Mhm.
Lakini utaona wazazi mara nyingi sana, mzazi anamwachia kama ni simu amemwachia mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata kujua yule mtoto azungumza na nani kwenye ile simu, yuangalia nini, rafiki yake ni nani.
Mhm. Mhm.
Nadhani ndio shida kubwa sana imeletwa katika hizi mimba za mapema.
Naam.
Naam.
Sasa unaona kwamba pengine tuache umri gani ndo tunafaa tuwapa tuwanunulie hizi masimu za mkononi, ama tunafaa kuwanunulia zile simu ambazo hazina hizi ma internet?
Mlika mwizi hivi.
Naam.
Naam.
Naam, kulingana na hizi siku za sasa, kumkataza mtoto simu inakuanga ni ngumu sana, kwa sababu unapata watoto, mzazi anaenda kazini,
Kabisa.
Naam.
mama anaenda kazini, baba anaenda kazini, mtoto
Mhm.
Na
anabaki nyumbani.
Mhm.
kuna wifi sasa anaweza get access
Ehe.
Naam.
hizi vitu
Kila kitu.
Naam.
Kwa hivyo imekuwa ngumu sana wazazi kumkataza mtoto nini?
zote ndio.
Simu.
Mhm.
Ukimkataza simu, TV nyingi siku hizi zimenunuliwa ni smart.
Mhm. Naam.
Unaona mtoto anaweza ingia YouTube, anaweza ingia kila mahali akitaka na ile TV, kila kitu.
WhatsApp pia inayo pia. Ndio.
Naam. Kwa hivyo ni ngumu sana, ni wewe mzazi wewe mwenyewe ujue vile kumcontrol yule mtoto wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kumcontrol yule mtoto ni vipi? Yule mtoto kuanzia akiwa mdogo, ukiwa umempa malezi ya dini, ukiwa ushamfundisha kumjua Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na akiwa ashamjua Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtoto atajua kujilinda yeye mwenyewe bila yeye mzazi kuwepo.
Mhm. Sawa sawa. Naam. Mhm. Ukiangalia swala la simu sasa hivi ni ngumu sana kumkatalia mtoto awe na simu. Kwa sababu mara nyingi itabidi tuwasiliane nao wakiwa nyumbani, labda kuna kitu ambacho tungependa wafanye na tuko kazini, nazungumza kama ambaye na mtoto. Sasa inshallah itakuwa vyema kabisa.
Inshallah atakuja baraka.
Sasa wakati wazazi wako kazini na watoto wako nyumbani, inabidi hata wakuwe na simu, lakini wajua simu ambazo wanaweza kutumia ni mlika mwizi, na pia kuna watoto ambao hata kama wamepevuka hawajajua kuwa smart TV zina YouTube, zina WhatsApp, wanaweza kuingia na wakafanya mazungumzo yao pale.
Yeah.
Kwa hivyo mimi ningependa kupendekezea wazazi pale nyumbani wakuwe na zile simu ambazo hazina internet, zile simu ambazo hazina WhatsApp, yani simu ambayo ina mawasiliano tu, kutuma ujumbe mfupi na kupokea simu.
Naam.
Lakini sioni kama simu peke yake ndio tatizo kwa watoto, jinsi kunavyotokea early pregnancies, kwa sababu kuna kisa ambacho kiliweza kutokea wiki iliyopita ambayo mtoto aliweza kutumwa.
Naam.
Kwanza hata ilikuwa Samburu, kule Samburu sub county hivi majuzi tu, mtoto akatumwa na mama yake aende kwa mjomba wake ambaye ni jirani yao achukue vyombo fulani ambavyo vilikuwa vimebakia kule.
Naam.
Sasa yule mtoto alipoenda ilikuwa mida ya saa 1 usiku, akachelewa muda wa saa 1 mpaka saa 2 hajaja nyumbani.
Naam.
Yule yani akafika pale na akapata kunajisiwa na mjomba wake.
Naam.
Sasa swala kama hili linaweza kutatuliwa vipi katika jamii? Kwa sababu yule ni mtu ambaye mjomba wake ni mtu ambaye mama yake tayari ashamtrust kuwa anaweza kumtumia mtoto wake na akarudi tu.
Sasa kabla shehe ajibu, mtoto alikuwa amenajisiwa na mjomba wake ama na mtu?
Naam. Alinajisiwa na mjomba wake kwa muda wa lisali moja. Kisha yule mjomba baada ya kuwa amefanya kile kitendo akaenda akamfuata, akarudi sasa akaenda kwa nyumba ya dadake ambaye ni mama yule binti, na akamwambia njoo mtoto wako amezirai. Akija mtoto akawa haamki, mpaka ikabidi wakampeleka hospitalini. Alipoamka ndo akasema kumetendeka hivi na hivi na hivi. Yule mjomba akawa ametoroka na mpaka sasa hivi anatafutwa, na ni mtoto wa miaka 15. Naam.
Naam, hii shida kama nilivyozungumza mara ya kwanza, juzi pia nilikuwa na kesi nyingine hivyo hivyo nikizungumza na mama.
Mm. Mm.
Mama alikuwa amenielezea mtoto wake amenajisiwa na kazini yake.
Mm.
Kazini yake.
Kazi ni ya mama ama kazi ni ya mtoto?
Kazini ya mtoto.
Naam.
Ni vile sasa watoto wamezoea siku hizi mnakaa kazi, sasa shule zimefungwa, huyu anaenda kwa huyu hivyo.
Naam.
Sasa ni maadili tuseme, kwa sababu ya nini?
Mm. Mm.
Cousins kama sisi dini ya Kiislamu twajua cousin anafaa kumuoa mwenzake.
Mm. Naam.
Kwa hivyo unafaa uwafundishe wale watoto wakiwa mahali pamoja kuwa huyu anaweza kukuoa, huyu ni maharamu yako, huyu ni ajnabi kwako.
Mm. Naam.
Mtoto atakuwa akikua anajua vile inafaa.
Mm.
Alafu hiyo kujinajisiwa kwa mtoto na mjomba wake, ambao kwamba nitamlaumu mkubwa sana ni nani? Mama.
Ni mama.
Naam.
Mbona si mjomba?
Mama.
Naam.
Kwa sababu ya mama kumtoa mtoto saa kama ile saa 1 usiku kumwambia nenda kwa mjombako.
Mm. Mm.
Lazima ule mjomba ujue ni mjomba aina gani. Kuna wajomba wengine hawana wake, ni mjomba tu yuko, Hana mke, hana mtoto, hana nini. Kwa hivyo lazima uwe na makini sana na watoto wako na ule mjomba.
Mhm.
Ni mjomba yao kweli, lakini lazima mzazi kama wewe mzazi uwe makini sana na yule mjomba.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mama kama yule angeangalia huyu mjomba ni brother yangu kweli, lakini huyu brother yangu wamjua vizuri wewe, ameoa hana, ana mke hana, ana mtoto hana.
Mhm. Naam. Naam. La. Mhm.
Kwa hivyo ni hatari kwangu mimi kumtumanisha mtoto kwenda kwake.
Kwake yule.
Naam, mida ya usiku kama ile, afadhali ingekuwa kama ni asubuhi, ni saa 2 hivyo.
Mida ya usiku kama hiyo. Mhm. Lakini bado pia naona hata kama yule mama anakosa la kumtuma kule, pia anakosa la baada ya kupita lisali moja hakuenda kuangalia, yaani alikaa nyumbani mpaka wakati yule mjomba anakuja kumwambia mtoto wako amezirai.
Naam. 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 Naam.
Mhm.
Sasa ndo shida za wazazi wetu wa siku hizi. Mzazi anakaa akituma mtoto akimwambia nenda kanunulie kitu kama ni sili, mzazi atatulia yeye.
Mhm.
Hajui ule mtoto amfika kweli sili, hajafika, kule nilikomtuma ashafika ama ampata kile kitu ama hajapata.
Mhm. Naam.
Mzazi hushughulika na mambo mengine. Kwa hivyo hata mtoto kama ninamtuma aende akanunue mafuta na kama ameenda kwa boyfriend yake, mzazi huwezi jua wewe, kwa sababu umemwachia yule mtoto nini?
Naam.
Freedom. Naam.
Kwa hiyo tunasema kwamba hizi teenage pregnancy tunawalaumu sana wazazi wetu.
Naam, ni wazazi.
Kwa sababu siku hizi nasikia sijui tuko na party,
Naam.
Mhm.
rafiki yangu ana party, anakupatia ruhusa uende.
Naam.
Kafyu anakuambia urudi mwisho saa 2. Sasa mimi ningependa kuuliza hivi, tuongelelea teenage pregnancy.
Naam.
Sasa kwa Kiislamu ningependa kujua hii teenage pregnancy inaanzia miaka mingapi? Kwa sababu hapa tunazungumzia miaka 18. Sasa kwa Kiislamu inaanzia miaka ngapi?
Mhm.
Mtoto wa Kiislamu ubaleghe na miaka 9. Naam. Kwa hivyo kwa mtoto ambaye kwamba anafaa kuwa pengine kama kurepiwa nini, pengine ni miaka kuanzia miaka hii 6 kurudi chini.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo mtoto wa miaka 9 wa Kiislamu anafaa kwanza awe ashafunzwa dini na mamake, awe ashajua kila kitu kulingana na dini ya Kiislamu na kulingana na mwanamume ni nani.
Naam. Mhm.
Shida kubwa ya wazazi wetu wa siku hizi, hamuelezei mtoto mwanamume ni nani.
Mhm.
Anakueleza wewe usitembee na yule Abdurrahman ni mbaya. Ukimwambia hakwambii kwa nini, muelezee mtoto hivi utapata mimba ya mapema, utazaa, utashindwa kusoma, ni hivi na hivi.
Hajasema kwa nini. Mhm.
Wazazi wetu hawaelezei watoto vile inafaa kuelezwa. Naam.
Sasa hapo nasema ambapo wazazi wanafaa kuwaeleza.
Naam.
Sasa siku hizi mashule pia zinachukua hizi majukumu ya kuwafunza wanafunzi jinsi ya kutumia hizi njia za wanasema njia za contraceptives, yani njia za kuzuia mimba, kupanga uzazi.
Mhm. Naam.
Sasa ningependa kuuliza, wewe unafikiria kwa dini ya Kiislamu kuwafunza watoto wadogo ama wale wanafunzi njia za upanga uzazi inafaa?
Naam, kwa dini haifai.
Mhm.
Naam, kwa sababu yule mtoto bado hajafikia mambo kama hayo ya kupanga uzazi.
Naam.
Pili, katika dini mambo ya kupanga uzazi ni mambo tofauti na ya mtoto kufundishwa akiwa bado ni mdogo. Kwa hivyo ukimfundisha kuna vile waweza panga uzazi bado uko shule, umempa ile uhuru.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo mimi naweza eka sindano usipate mimba. Kwa hivyo mimi naweza fanya hivi nisifanye?
Naam, asipate Mhm.
Naam, nisipate mimba. Kwa hivyo yule mtoto umemfundisha tangu yuko mdogo, amfundisha nini? Zinaa.
Mhm.
Lakini ni kwamba pengine akifanya vile, pengine angetumia hiyo kupanga uzazi, hangepata mimba, hizi mimba za mapema hazingekuwa.
Naam. Naam.
Pengine hiyo ndio maana serikali inasukuma sana maneno ya sex education.
Sasa swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza kidogo linafanana lako, na swali ni hivi.
Naam.
Jinsi ulivyosema shuleni watoto wanafunzwa kuhusiana na sex education, na hata ishajadiliwa, hata bungeni washajadili kuwafunza watoto kuhusiana na elimu kama ile. Lakini ukiangalia katika Uislamu mtoto anaambiwa hivi ni haramu, zinaa ni haramu, na inakuwa sasa kuna mvutano kati ya hizi elimu mbili. Sasa Uislamu unaweza vipi kupelekana na ile elimu ambayo watoto wanapata shuleni, kwa sababu shuleni lazima watakwenda na watakutana watu wa tabaka mbalimbali na watafunzwa hivi ndivyo ilivyo, ukijiwa hivi fanya hivi, alafu tumia contraception za aina fulani, kuna watakwambia hata aina watafunzwa kule shuleni. Sasa Uislamu unaweza vipi kupelekana na elimu kama ile?
Naam, elimu ya shule ni muhimu sana kwa watoto wetu wa siku hizi, na pia elimu ya dini ni muhimu sana.
Mm.
Akiwa mtoto ni Mkristo, mfundishe dini ya Kikristo ajue.
Mm.
Na akiwa mtoto ni Muislamu, hakikisha yule mtoto wako dini ya Kiislamu yenyewe anaijua. Anajua zinaa ni nini.
Naam.
Kaa chini mueleze, mtoto wangu amefikisha miaka 9, naam. Kuja chini, kaa naye chini mueleze. Mtoto zinaa ni nini? Zinaa ni kuzini, huyu ni hufai kutembea na maharamu yako, hufai kufanya hivi.
Naam.
Naam. Lakini sasa unaona wazazi ni ngumu sana Kumweleza mtoto. Na watoto siku hizi pia, mtoto akishafikisha class 8, mtoto hataki kwenda tena madrasa. Akwambia mimi madrasa sendi tena.
Mhm.
Ya watoto wadogo.
Naam.
Naam. Kwa sababu kule madrasa wamefundishwa, yani mtoto akienda kule ajiona yeye ni kama naam, ni kudhalilika, si kama vile skuli atajua mimi niko form 1, mimi ni wa form 1.
Amedhalilika. Mhm.
Lakini akienda skuli madrasa atajiona mimi nakalishwa na watoto kama hawa wadogo, si saizi yangu.
Mhm. Mhm.
Hakuna ile.
Lakini wengi wao wanatoroka madrasa kwa sababu hawataki kwenda kwa sababu ya kichapo ile yenye iko pale, ndio maana wanaacha.
Yeah, kweli kabisa. Na rafiki yangu mmoja ambaye alikuja akaniambia, Abdurazak, mimi napenda Uislamu sana, lakini kuna alama moja hata ninayo kwa mguu sasa hivi nitakuonesha, nilitiwa boko mpaka sikuweza kurudi tena.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wajua mambo hayo, yani hata wasoko Waislamu pia wamepata kujua kuwa madrasa ni kiboko.
Kiboko.
Naam.
Naam.
Nadhani hiyo maneno mnafaa kuishughulikia.
Naam. Hata tushaanza kushughulikia kwa sababu mtoto hufai kumchapa ndo ashike kitu.
Mhm.
Hata kama wewe ni mzazi.
Naam.
Mbali na madrasa, wewe mzazi hufai kuchapa mtoto kwa sababu ati umemtuma mtoto hajafanya kitu, amekosea. Kaa ule mtoto, mtoe mtoto wako, kaa naye chini.
Mm.
Kama ni mdogo, pengine ni mtoto mdogo ana miaka 5. Umemtuma mtoto pengine amekwambia mama sitaki. Usichukue tayari ukamchapa ukamchapa. Hata jua kosa lake ni nini.
Kwanza pale unamfanya awe mjeuri zaidi. Naam.
Ehe, na anakuwa kichwa kigumu.
Mm.
Kwa hivyo muite Muhammad, njoo hapa. Mbona umfanya hivi na hivi?
Mhm.
Katika dini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kumjibu mzazi wake ujeuri.
Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, yule mtoto atakuelewa.
Naam.
Unaona madrasa mtoto ukaa kule, mtoto yuko pale kikoto chafika hapa.
Mhm.
Ustadhi kama azungumza tu, ustadhi hataki kujua unzungumza nini.
Good.
Utashtukia tu unchapwa.
Naam.
Ndio watoto wengi siku hizi mtoto anakuambia mama mimi siendi madrasa.
Yeah.
Mhm.
Skuli ataenda wiki nzima. Ikifika Jumamosi madrasa, mtoto atakwambia
Ukule hakuna kichapo.
Haendi.
mimi siendi madrasa.
Haendi. Na hata imefikia kiwango cha kuwa kuna wazazi ambao pia wamekubaliana na watoto wao. Ikifika ya Jumamosi, mzazi hampeleki hata mtoto madrasa, hamwamshi mapema akamwambia ya mkaenda madrasa. Kile ambacho anakifanya ni anakuwa yeye ustadhi akiuliza mbona watoto wakuje madrasa siku hizi, anasema ni mgonjwa. Kwa sababu tayari wanajua kuwa watoto wanachapwa kule madrasa.
Lakini aoni kwamba pengine kama wale maustadha wetu wanafaa kufanya yani jinsi madrasa iwavutie watoto. Watake, unaona jinsi wanavyopenda kwenda shuleni wakikaa sasa mimi nimeboeka, nimemiss shule. Sijaisikia mtu anasema nimemiss madrasa. Sasa mnafaa kuifanya ni iwavutie mpaka aseme nimemiss madrasa.
Aha.
Naam. Hilo ni kosa kubwa sana la walimu wetu wa madrasa.
Mhm.
Ndio maana tumeweka hii chama ya walimu wa madrasa. Ndio maana tunaunganisha walimu wote wa madrasa. Tuwafunze jinsi ya kumfunza mtoto wa madrasa ni vipi.
Mhm.
Jinsi mtoto wa madrasa anafaa kufunzwa dini.
Naam.
Si mtoto anakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni unamfundisha alif, b, t hivyo. Kuna time mtoto anataka kusoma, kuna time ya kucheza, kuna time mtoto unamzungumzia, kuna time ya kiswa unamtolea mtoto kiswa cha mitume walikuwaje.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini mtoto ukienda asubuhi ukimfundisha Qur'ani peke yake hatajua.
Ndio.
Ukweli.
Ama ni kumpiga tu, ni kumpiga, mtoto hatakubali madrasa.
Mm. Hata anaambiwa atamka ain, anatamka vibaya alafu kofi tayari. Naam.
Kwa hivyo ni inaenda na system. Mtoto anakuanga pengine unaenda skuli unapata mtoto kama kuanzia term 1 mpaka imalizika mtoto amesoma A B C D peke yake.
Mhm. Naam.
Yule mwalimu anahakikisha huyu mtoto hii A B C D ameishika kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo mwalimu usiwe na haraka na ule mtoto ati ashike lazima amalize hii juzuu hii mwaka lazima aimalize, hapana.
Naam, naam. Kwa hivyo kidogo tu ningependa tuchukue mapumziko machache, lakini usiende mbali kwa sababu bado tunazidi na mada yetu ambayo ni kuzungumzia teenage pregnancies ama early pregnancies ambayo ni jambo ambalo limekuwa likitokea hivi majuzi na imekuwa pia ikitangazwa katika vyombo vya habari. Usisahau kutufuata katika kurasa zetu za Facebook ambazo ni @annasheed y254, nafahamika kama @officialrazaki kwenye Facebook, Twitter na Insta, naye mwenzangu anafahamika kama @FatliArabella. Usiende mbali.
I'm calling you, Ya Rabbana. I'm calling you. Emptiness in my heart has swept me away. For so long, oh Allah, I've been lost astray. And though you gave me sight, I was so blind. I couldn't see the signs that you sent to me. I turn to you, you are my guide. I'm in despair, in you I confide.
To you, you are my guide. I'm in despair, in you I confide. I'm calling you, Ya Rabbana. I'm calling you. Though you gave me strength, I felt so weak. Though you gave me hope, I could not see. Life is passing me by and the day is near. I turn to you, oh my Lord, with all my fear. I turn to you, you are my guide. I'm in despair, in you I confide. I'm calling you, Ya Rabbana. I'm calling you. I turn to you, you are my guide. I'm in despair, in you I confide. I'm calling you, Ya Rabbana. I'm calling you.
Naam, anayeondoka sasa hivi ni Munshid kwa jina Ahmed Hussein na nashidi yake ambayo inafahamika kama I Call to You My Lord. Na umesikia jinsi ilivyo, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kumwongoza katika kile ambacho anakifanya maishani mwake. Basi tukirejea katika mada yetu ya leo, tunazungumzia teenage pregnancies ama mimba za mapema ambazo zimekuwa zikienea kwa muda mrefu sana na imekuwa ikitajwa na ikitangazwa katika vyombo vya habari. Kumbuka unaweza kukutana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @annashid y254, nami napatikana katika Facebook @officialrazaki, Twitter na Instagram ni vile vile, na pia mwenzangu @FatliArabella. Naam.
Sasa tukirudi kwenye mada yetu, umesema kwamba unajua jinsi tulivyokuwa tunazungumza inaonyesha kwamba wazazi wanaogopa kuwafunza watoto wao kuhusu hizi sex education.
Naam.
Ndio maana sasa walimu wamechukua jukumu ile kuwasomesha watoto.
Naam. Naam.
Sasa kwa wewe unadhani kwamba ni vizuri watoto wetu waingie katika hizi darasa ama vipi, wajifunze kuhusiana na ile mambo ya sex na pia upangaji uzazi?
Naam, kimimi ni muhimu sana kwa mtoto kujifunza vitu kama hizo.
Mhm.
Kwa sababu kama ni mtoto amejua dini tayari na akifunzwa vitu kama hizo, atajua vile atajikinga.
Mhm.
Kwa sababu kama kuliko mtoto ambao kwamba hajui chochote, hataelewa, atakuwa na ile uoga.
Mm.
Ah, mimi naogopa kumwambia mamangu itakuwa hivi, nikiogopa nikimwambia mamangu lakini akiwa ashafunzwa shule na wewe mzazi pia wamsaidia kumfunza, atakuwa na ile nguvu.
Naam.
Mama, nimepata kitu fulani, mama nina hivi, anakuelezea.
Je, waona kama itakuwa ni rahisi sana kwa mtoto kuchanganyikiwa wakati kule nyumbani mzazi hamwambii lolote kuhusiana na sex education, na akienda shuleni kuna curriculum ambayo iko kwenye syllabus, anafunzwa tu kuhusiana na reproduction peke yake. Alafu pia kando na hilo, watoto wa kike wanafunzwa, sijui kama siku hizi inaendelea, lakini nilipokuwa shule ya msingi kulikuwa na siku ambayo watoto wa kike wanachukuliwa, wanatengwa, wanawekwa kwenye hall, wanafunzwa mambo fulani. Nadhani ni part of affirmative action, labda mwenzangu Fatma atanikosoa. Lakini watoto wa kiume hawafunzwi lolote. Wao kile ambacho wanajua kuhusiana na mapenzi ni kile ambacho wanajifunza kule shuleni katika syllabus ya reproduction basi, na mengine pia wanayapata kutoka mtandaoni. Kidogo huoni kama hili kuna uzito ambao umekosekana upande mmoja?
Naam. Kwanza katika wazazi na dini pia, watoto wa kike kwanza akifikisha, kama nilivyozungumza mwanzo, mtoto wa kike akifikisha miaka 9 anafaa kuzungumzia mambo ya kuwa mimba inakuanga hivi, zinani hivi, zinani hivi. Lakini utapata vijana hawazungumzii mambo kama hayo. So mwanamume anaona kufanya zinaa kumbe hakuna shida. Naam. Kwa hivyo inabidi naona kitakuwa muhimu wa mashehe na wao Wawe na wakati na vijana. Kama hivi mashule zikifungwa, wakiwaelezea jinsi gani mwanamume anafaa kujilinda na jinsi gani mwanamume anafaa kuishi katika dini ya Kiislamu kuliko wanawake. Manake naona sisi tuko na darasa nyingi sana za wanawake, tunawaelezea watu wa Kiislamu vile wanafaa kuishi, lakini wanaume hawaelezewi. Unapata mtoto anajua dini kweli, lakini yule mwanamume anamshawishi, ni hivi ni hivi, lakini leo akimletea 200, kesho 300, kesho 400, nyumbani pengine hii pesa haipati. Sasa anaona ni afadhali niende huko. Naam.
Pia inakuwa sasa yule mtoto wa kiume akimshawishi ina corrupt ile elimu ambayo amepatiwa, kwa sababu yeye tayari anajua ndoa inavyofaa kuwa.
Naam.
Yule mwanaume akimjia akamwambia iko hivi na akampa hata hizo hela unavyosema, ataona ndio kuolewa huku.
Naam. Naam.
Sasa anakuwa yeye mwenyewe anashawishika virahisi kabisa.
Anaona huku ndo pesa ziko, kumbe ukiolewa ni raha, unapata pesa, unapata hivi.
Mhm.
Sasa anaona jukumu kubwa sana kwamba limebaki kwa mashehe wazungumze na vijana wa Kiislamu.
Naam.
Na kama ni kwa Wakristo nao mapadri na mapasta wachukue jukumu la kuzungumza na vijana wa Kikristo.
Mhm. Na tafadhali endelea tu.
Sasa hapo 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 ulipowataja mapasta.
Naam.
Juzi juzi kwenye TV, kwenye taarifa habari, hao wakubwa mapasta hao walikuwa wanasema kwamba unajua kuna imefikia sasa stage ambapo wanachukua hizi CDs wanaziweka kwenye shule, wanafunzi wanapata kuzi access ili wazitumie.
Naam.
Sasa walikuwa wanasema wanapinga sana hii maneno ya kuweka pale hizi vitu vya kutumia kuzuia mimba, kwa sababu wanaona kama zikiwekwa pale ni kama inawafanya wale watoto watake kujaribu kuzitumia. Sasa walikuwa wanazipinga zaidi, wanasema hawazitaki ziwekwe pale, na hizi maneno sijui za sex education pia zipunguzwe, kwa sababu wanaona ni kama hizi maneno ndo zinafanya watoto wengi wanapatikana na hizi teenage pregnancy.
Naam. Naam.
So kama nyinyi wakubwa wa Kiislamu, hizi organization, unaona vipi kuhusu maneno haya? Unakubaliana na wao kukataa yani hizi kutiwa zile ma CDs pale na pia kupunguza pia ile education ambao wanawafunza watoto kuhusu sex, yani wapunguze kidogo, kwa sababu wanaona ni kama pengine wale wanafunzi wanasomeshwa na wanataka kujaribu.
Naam. Umezungumza swali zuri sana kwa sababu shule mtoto mfunze, lakini kama zile CD ndo zinawaharibu kisaikolojia. Mtoto anaona kumbe hivi, kumbe ndo inafaa kuwa, kumbe hivi ndo inafaa kuwa. Lakini kuzungumza na mtoto na kuliko kumuonesha inakuwa ni tofauti sana.
Naam.
Ukizungumza naye yule mtoto atasikia na ataelewa. Lakini ukimuonesha kitu anaona kumbe hivi ndo inafaa kuwa, anakuanga ameshika sana kwenye akili yake kuliko kusikia na kuona inakuanga tofauti sana.
Mm. Naam.
Unaona mtoto ukimzungumzisha atasikia vizuri, atashika. Lakini akiona ile kitu hakitoki kwenye akili na macho yake anaona bado.
Kwa kweli.
Kwa hivyo hasahau.
Mhm. Naam.
Naona walimu wa skuli wangepunguza hivi vitu kama hizi. Wangefanya at least kuwazungumzia, kuelezea mtoto anafaa kujikinga vipi na hizi mimba za mapema ni hivi na hivi, kuliko kuonesha hizi ma CD na manini zitawaharibu kisaikolojia yao.
Kwa sababu nimeona wengine wanachukua ile mipira mpaka
Mhm.
Naam.
wana ile kidude cha kuvalisha na kila kitu.
Mhm.
Naam.
Sasa unaona mtoto akishona kama vile, yeye pia anasema acha mimi pia nifanye nijaribu.
Nikajaribu, naam.
Mhm.
Na hata ataenda kujaribia kwa mwenzake aone kama matokeo yake itakuwa vipi.
Naam.
Naona leo umekuja na mambo kweli, umefanya bonge la research sio? Sasa je, waona wakati huu wa COVID ndio ambao ama waweza kulaumu COVID juu ya kupatikana kwa mimba za mapema?
Naam. Hatuwezi laumu COVID.
Kweli kabisa.
Naam. Kwa sababu haina shida, maradhi yako kila siku.
Mm. Naam.
Tutalaumu wazazi. Wajua shida kubwa kama ndugu yangu dadangu alivyozungumza mara ya kwanza, anasema wazazi hawajazoea kukaa na watoto wao nyumbani.
Mhm.
Wanzoea watoto kila siku asubuhi amtayarishe aende zake skuli na aende zake kazini.
Naam.
Lakini sasa inakuwa ni jukumu kubwa kwa wazazi, watoto wako wapi? Nyumbani.
Mhm.
Mtoto uko naye nyumbani sasa hivi miezi mingapi? Yaelekea 4, naam.
Miezi 4 tayari. Naam.
Kwa hivyo mzazi yaona asubuhi niko naye, jioni, mchana niko naye, jioni niko naye.
Mhm.
Hajazoea kukaa naye, hajui tabia za ule mtoto wake.
Naam.
Sasa hiyo ndo shida kubwa sana ya watoto.
Mhm.
Alafu pia wazazi wengi wanaruhusu watoto wao, kama sasa hii time ya COVID, mtoto anakuambia ndamsalimia rafiki yangu Kariobangi.
Naam. Mhm.
Mtoto pengine ametoka Eastleigh.
Naam.
Mzazi anamwambia haya nenda, rafiki yako yuko wapi Kariobangi? Haya haya nenda. Jitayarishe utoke uende.
Mhm.
Mzazi hataki kujua yule rafiki ni rafiki gani?
Ni nani? Naam.
Naam. Ni nani? Yoitwa nani? Mamake ni nani? Familia yake iko vipi?
Mm.
Wazazi hawataki kujua. Mtoto akwambia, wewe ukimwambia tu akwambia nenda, yakwambia nenda.
Naam.
Mimi juzi imenitokea nikiwa kwangu, msichana mtoto wa wifi yangu yuko nyumbani, rafiki yake ananiambia, "Anti, mimi nataka kwenda kumtembelea rafiki yangu Huruma."
Mhm. Naam.
Kaambia rafiki yako naam, Huruma naam.
Mhm.
Rafiki yako gani?
Mm.
Mhm.
Ah, tusoma naye skuli. Naambia wewe unasoma naye skuli naam.
Mhm.
Nikaambia sasa wewe mwambie rafiki yako.
Mm.
Mwambie aje hapa, mimi anti yangu mwambie nikwambie una nafasi kubwa sana ya kuja hapa nyumbani. Mwambie nitaka kumuona kwanza.
Mm.
Mhm.
Mm.
Kabla hujakwenda huko mwambie aje kwanza hapa.
Mm.
Naam.
Mm.
Ananiambia ah, anti hatakubali, mamake hataki. Nikamwambia oh, mamake hataki. Sasa mimi anti yako mimi ndo nikubali ufanye nini?
Utoke nje.
Mhm.
Uende.
Mhm.
Kwa hivyo mimi pia fanye nini? Sikubali uende. Kwa hivyo mwambie rafiki yako mimi nampa ruhusa aje.
Mhm. Mhm.
Ama mimi nikupeleke.
Mhm.
Kupelekwa hawataki.
Hataki.
Mhm.
Ah, anti usinipeleke, mimi nitaonekana ni mtoto mdogo. Kuna na anti yangu kila mahali, mimi nitaenda peke yangu.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo mzazi wafaue, acha mtoto akuone wewe ni mbaya. Aseme ah, anti yangu ni mbaya sana.
Mhm.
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 Lakini wewe unajua pale mahali umemlinda.
Mhm.
Hakuna kwenda, ukishasema neno lako hakuna kwenda, usirudi nyuma. Usimuonee huruma kabisa.
Mhm.
Shikalia lile neno lako, hakuna kwenda mahali. Sitaki rafiki hapa nyumbani kwangu.
Mhm.
Mhm.
Utasaidia. Lakini sasa ukimwambia ah, baadaye urudi. Ah, pole, wajua mimi nilikuwa ninasema kwa sababu nilikuwa ninakasirika. Mwambie rafiki yako aje.
Mhm. Mhm.
Katika hiyo nukta ambayo umetaja, acha mtoto akuone mbaya, hapo kidogo inaingiza swala la uhusiano baina ya wazazi na watoto wao, kwa sababu kama mimi ninavyofahamu kwa mtazamo wangu ni kuwa wakati unazungumza na mtoto na ukamfanya aone kama wewe ni rafiki yake, atakwambia mambo mengine ambayo kama ingekuwa yani kikawaida haizi kukwambia, atakuficha.
Naam. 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 Naam.
Yani ukiwa wewe uko karibu naye mwazungumza, kisha anakwambia mambo mengine, anakwambia ah, leo nimekutana na rafiki fulani fulani.
Naam.
Hatajua kwanza utaenda kumkataza kwa sababu umemfanya akawa rafiki yako na akakuja kukwambia.
Rafiki yako. Naam.
Lakini akiwa leo anakwambia leo naenda kwa mtu fulani, anambia ah, usiende kwa sababu huko jinsi ulivyosema tu, yani ulivyotaja ilivyokuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, atakuwa anaona ah, leo nimemwambia amekataa, basi kesho nitamwambia naenda kwa Mariam, kumbe Mariam ni Peter ama ni Johnny.
Ankataa. Tatoroka. Naam.
Naam.
Ndio nasema wazazi wanafaa kuwa makini sana, kwa sababu pia katika dini yasema msichana hafai kuruhusiwa kutembea peke yake mahali parefu.
Mm. Mhm.
Mm.
Mhm.
Kwa sababu kusema kama kutoka Eastleigh mpaka Huruma ni mahali parefu sana,
Naam.
Mm.
kumruhusu msichana kutembea peke yake.
Mm.
Kwa hivyo kama wewe mzazi pengine una mtoto wako anakuambia nataka kwenda kumsalimia rafiki yake, na unaona nisipompa ruhusa huyu mtoto wangu kwenda kumsalimia yule rafiki yake itakuwa ni dhiki, atasikia vibaya.
Mm.
Mtoa mtoto wako mwambie jitayarishe twende.
Mm.
Mhm.
Twende nikupeleke.
Naam.
Nenda paka pale, onana na mamake Mariam. Muone mamake,
Mhm.
Mm.
msalimiane, mjuane.
Naam.
Mhm.
Yule mtoto pia atakuwa umemkava. Kwa hivyo akikupigia nenda kwa kina Mariam, mama nenda kwa kina Mariam, mpigie mamake Mariam.
Mm.
Haya, Hafsa yuaja. Kwa hivyo mamake Mariam yajua nani?
Hafsa yuwa.
Naam.
Mm.
Naam.
Hapo tutakuwa tumesaidia kulinda watoto wetu.
Yeah, zina karibu. Kabisa.
Mimi na swali langu la mwisho kwa sababu muda unatupa kisogo.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Swali langu ni hili. Ili uhusiano wa watoto uweze kuimarika, yani uhusiano baina ya watoto na wazazi uweze kuimarika, kwa sababu bado mtoto atakudanganya tu na ana akili zake, atakwambia anaenda kumwona Mariam, kumbe Mariam ni Yusuf ama Mariam ni Abdallah, hujui, sio?
Naam. Naam.
Ili uhusiano baina ya wazazi, kwa sababu kama uhusiano baina ya wazazi na watoto hauko mzuri, itakuwa mzazi hawezi kumprotect yule mtoto.
Kweli. Naam. Ni kweli.
Sasa itakuwa vipi baina ya wazazi na watoto waweze kuimarisha uhusiano wao?
Naam. Wazazi kwanza wajaribu kuwa marafiki sana, rafiki yani ya ule mtoto wako.
Mm. Mm.
Jaribu kuwa rafiki naye, mwazungumza story, mpe story. Hoja mimi nilipokuwa msichana muelezee, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi.
Mm.
Mm.
Wewe uko na boyfriend skuli? Jaribu kumuuliza vitu kama hivyo, jaribu kuwa rafiki yake.
Mm.
Naam.
Mm.
Yule mtoto atakuelewa.
Naam.
Lakini sasa wewe ikiingia kama asubuhi umetoka ni jioni, yule mtoto hana time ya kuzungumza naye.
Mm.
Wewe mamake kweli, lakini ukitoka ni asubuhi saa 11, ukirudi ni saa 2.
Mm.
Mm.
Chakula kishapikwa ule umalize uoge ulale.
Naam.
Mm.
Yule mtoto hata kama ana jambo atakukwambia mamake, hana time ya kukwambia.
Mm.
Kwa sababu yeye mamake huna time na yeye pia.
Kweli ataenda kumwambia mwenzake.
Ataenda kumwambia rafiki yake, rafiki yake atamwambia ah, hivyo ndo vizuri fanya.
Mm.
Kwa hivyo wazazi lazima tutenge muda. Jumamosi ama Jumapili kaa na watoto wako. Zungumzeni, tokeni kama mwenda kutembea, nendeni tafuteni mahali mkae, zungumza na mtoto wako, muelezee, ah, mimi nilipokuwa msichana nilikuwa hivi, tulikuwa hivi, kulikuwa hivi. Kwa hivyo yule mtu ataelewa.
Mm.
Mimi mpaka niolewe nilikuwa hivi, babako alinipata hivi. Kwa hivyo mtu ataelewa, ah, kumbe ukikaa vizuri utapata mume mzuri.
Mm.
Mhm.
Ukijiharibu utapata.
Naam.
Naam. Kwa hivyo shida kubwa ni wazazi hawana time na watoto wao.
Mm.
Naam.
Mm.
Bado tuna muda, kwa hivyo tuendelee tu, tuna muda.
Sasa kuna mtu anauliza kwenye kurasa zetu za Facebook, anauliza kwamba kama msichana amebakwa inakuwa na akapata mimba inakuwa zinaa?
Naam. Naam. Naam, ni zinaa.
Sasa inakuwaje zinaa? Mi ningependa tu kuuliza inakuwaje zinaa kwa sababu hakupenda itokee? 'Cause yeye amebakwa tu, amepatikana amebakwa na ikatokea.
Nadhani kwa mtazamo wangu, mi siwezi kusema ni zinaa. Yule ambaye amebakwa sio zinaa, kwa sababu hakutaka, hakukusudia na hajapangia
Naam.
Na hakutarajia.
ifanyike. Na yule ambaye sasa, wewe ndio utatusaidia hapa, mwenye kubaka amefanya zinaa ama amefanya nini hasa?
Yule amembaka amefanya zinaa. Yule hajabakwa hauna zinaa kwa sababu wewe haujajua kama ulikuwa utaenda bahari, uende mahali uende ubakwe.
Naam.
Lakini yule alikubaka tayari ashafanya nini?
Ameza.
Zinaa.
Zinaa. Na yule mtoto akizaliwa tayari ni mwana haramu. Kwa hivyo hakuna vile tutabadilisha, hiyo itakuwa ni naam, haibadiliki.
Naam, na nikiangalia katika ukurasa wangu wa Facebook haswa nimetumia kwenye inbox yangu kwa @officialrazaki ambaye anauliza hivi Aisha radhiallahu anha alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka ngapi?
Naam. Allahumma salli 9.
9.
Naam.
Naam. Ningependa ufafanue zaidi kwa sababu mada yetu ya leo inazungumzia teenage pregnancies.
Naam.
Ningependa ufafanue aliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 9.
Naam.
Hiki kisa kinaenda vipi?
Nana Aisha radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, alikuwa aliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 9.
Naam. Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa kwa sababu alipata ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala muoe na Aisha.
Mhm.
Si ati wajua watu wengine wanakuambia kweli Waislamu wanaolewa mtoto akiwa na miaka tu 17 hajamaliza skuli ashaolewa, 16, 15 ashaolewa.
Naam.
Naam. Nana Aisha aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa ana miaka mikubwa sana.
Sawa sawa.
Alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na miaka 42.
42 ndio.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo alikuwa ni kama mtoto wake. Miaka 9 ni mtoto wako.
Kabisa.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijua kuishi na Khadija na Aisha, walikuwa wakitoka nje pale kwenye uwanja wao wakicheza kamba.
Sawa sawa.
Watu wanapita pale wanamuona na Aisha akicheza na kamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Mtume Muhammad alikuwa akienda sokoni akirudi, yamnunulia wadoli, yamnunulia mipira, yamnunulia zawadi, kwa sababu yule ni
Mtoto.
Ni mtoto.
mtoto. Sasa yambeba vile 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 aliko.
Naam. Naam.
Naam.
Na shughuli walianza kufanya lini? Naam.
Naam, Nana Aisha alipobaleghe.
Aha.
Naam, Nana Aisha alipobaleghe, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alianza kukaa na Nana Aisha.
Sawa sawa.
Naam. Kwa hivyo hapo tukisema kama ni mtoto wako, unaona sana kuna hizi mila bado zaendelea. Mtoto anaposwa akizaliwa tu.
Naam.
Unaambiwa huyu mtu anakuja na kwamba mimi huyu mtoto wako nishamposa, huyu ndo nishamunua kijana wangu. Walikuwa wakisema hiyo zamani ilikuwa ikizuia sana hizi mimba za mapema, kwa sababu mtoto wako unamlinda, unajua huyu ni mke wa fulani.
Naam.
Kwa hivyo hata ukimfundisha, ukimsomesha, ukikaa naye wamlea asiharibike yule mtoto, kwa sababu tayari ushapoa mahari yake, huyu ni mtoto wa.
Lakini inaruhusiwa katika Uislamu kumposa mtoto ambaye tayari yani amezaliwa tu leo hivi akaposwa. Inakubalika katika Uislamu?
Hapana, kwa sababu ndoa ni lazima makubaliano ya watu wawili. Lazima huyu mwingine akubali na huyu mwingine akubali. Hauwezi tu kukurupuka umwambie msichana ashakuwa kama hivi, nishakuwa mtu mzima, wanaambia sasa wewe wajua walikuwa waolewa na Abdurrahman, kesho utajipanga panga uende.
Hujui. Naam.
Haitakubali. Lazima yule msichana naye awe ameridhia. Mimi naridhia kwenda kuishi na yeye, na yeye ameridhia.
Kwanza kuna ile nyakati ambayo ukiangalia katika filamu binti yuko pale jikoni na mamake, mamake anamwanzia tu, wamjua Mustafa? Anambia, namjua Mustafa. Umeona vipi? Si mzuri sana. Ni rafiki yangu. Sasa binti anaanza kujibu, ni rafiki yangu vizuri, namuona yani amefuata dini, mashallah. Alafu anambia, wajua sasa yule ni mume wako. Anashtuka sana mpaka mume wangu sijajua muda wote huu.
Ni kweli.
Alafu kwanza hata labda yule binti anamuona ni kama ni ndugu yake.
Ni kweli.
Ndio, sasa mimi naona yani hata kuingia tu kwa akili yangu kidogo haingii hata kidogo.
Aingie.
Ni kweli, kwa sababu kwa hizi miaka ya yetu ya sasa hii kwanza hauwezi tafutia msichana tu unakaa naye mtoto wako mwambie nimeshakuletea mume mtu wa fulani anakuja kukuoa.
Mm. Mm.
Kwanza yule msichana wamvunja ile, wamtoa ile hamu kabisa. Kwani mimi ilikuwa ninashindwa kujitafutia mume?
Mm. Mume. Naam.
Naam. Acha mwanamume mwenyewe aje aseme mimi nataka kumuoa nani? Mariam. Acha mwenyewe aseme mimi simtaki.
Mhm. Naam.
Lakini sio wewe mzazi kumwambia mimi ukaa hapa sana wewe wala sana. Ukae uolewe wewe, mimi nishakutafutia mume fulani wewe ndio uolewe.
Kuna wengine hata wanaolewa kwa mkopo.
Naam, nakopeshwa kabisa, unaambiwa nenda uolewe, mahari italipwa.
Ndio. Ama hata wanaambiwa, wajua baba yake yule Mustafa
Pole pole.
Naam.
alisaidia hii biashara ya babako, ni yeye ndiye aliweka pesa ndani, kwa hivyo Ukikosa kuolewa na Mustafa tutakuwa sisi sote tuko taabani.
Naam. Naam.
Lakini kabla naona muda umepita, lakini ningependa kuuliza hivi.
Naam.
Naam.
Unajua kuna wale kwenye mtaa unapitia, una interact na hawa ambao wamepata mimba za mapema.
Naam.
Sasa kwa wengi wasichana ambao wanapata mimba za mapema, unaona ni kama maisha yao imeisha, ndoto zao zimeisha.
Ni kweli.
Sasa watoto kama wale ambao wamepata mimba za mapema, wengine wazazi wanasema mimi sikupeleki shule tena, ushakuwa mama, kaa nyumbani, lea mtoto wako.
Panga nyumba yako.
Ndio.
Mm.
Sasa unawahimizaje wazazi wa watoto kama wale, na pia watoto kama anatazama sasa hivi, unamwambia nini?
Naam. Kwanza kwa wazazi
Mm.
Mhm.
ni nawahimiza sana, mtoto kama yule amepata mimba ya mapema na yuko nyumbani, usimfukuze
Mhm. Mm.
Mm.
Mhm.
kwa sababu yule mtoto amfanya ni mnyonge. Wewe kama mzazi wafaa ukae naye na ujaribu kumpa mawaidha.
Mm. Mhm.
Ukae naye kwa sababu yule ni mtoto wako, hakuna vile waweza mtupa
Mm.
Mm.
na mtoto huwezi pata mwingine kama huyo.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo kaa naye, mlee. Kama ni mtoto inshallah Mwenyezi Mungu ajalia, pengine atakuwa ni mtoto, kila mtoto huja na baraka zake.
Naam.
Na kama atazaliwa atakuwa na baraka yake.
Kweli.
Kaa na mtoto wako vizuri.
Mm.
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 Na wale watoto ambao kwamba wampata mimba za mapema sio mwisho wa maisha sasa hivi.
Naam.
Watazaa na watasoma, kama ni kusoma watasoma. Naam, na hatuambii wale ambao kwamba hawajapata ndo wakapate kwa sababu wamesikia.
Wapate kusoma ndio.
Ambao kwamba hajapata aendelee kujilinda ndo asipate hii mimba ya mapema, kwa sababu
Mhm.
Mhm.
ni si vizuri.
Naam.
Mm.
Kwa sababu mifupa kama hii, kama juzi nakumbuka daktari kwa kizungumza akisema mifupa yao bado haijakomaa.
Mhm.
Mhm.
Viungo vyao bado havijakomaa. Kwa hivyo ni hatari sana kwa watoto kama hawa kupata mimba hizi za mapema.
Ah. Mhm.
Kwa hivyo wajilinde watoto ambao kwamba hawajapata, na wale waliopata wakae nyumbani, watulie na heshima irudi kama vile vile kwa wazazi.
Sawa.
Mhm.
Naam.
Vizuri.
Mimi ningependa tu yani kuleta kauli ya mwisho, japo yani tayari mambo yanatokea na
Mhm.
Naam.
yanafanyika na hatuwezi kuyaachisha, na tumesikia mambo mengi sana, na sasa hivi kisingizio kimekuwa COVID.
Naam. Naam.
Ukiambia mtu ningependa tukutane siku moja, labda hata marafiki tu tukutane, labda tuende kazini, mtu anakwambia baada ya COVID.
Kuna COVID, naam.
Watu wamefariki sana COVID, watoto wanabakwa sana COVID.
COVID. COVID, naam.
Sasa ni mtazamo, ningependa ukosoe huu mtazamo wa kuwa kila kitu ambacho kinafanyika ni COVID inasababisha.
Mm.
Ningependa ukosoe huu mtazamo sasa.
Naam, kama nilivyosema mara ya kwanza kuwa maradhi yameteremshwa na Allah na kila kitu Mwenyezi Mungu ndo alopanga.
Mm.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo kwa hii ati mtu kama akikosa pesa anasema ni COVID.
Mhm.
Mtu kama hajapata chakula leo hajakula anasema ni COVID-19.
COVID.
Kama mtoto wako ni mgonjwa anasema ni corona, kwa sababu ningekuwa na pesa mtoto wangu
Asingekuwa na
Mhm.
asingeumwa.
njaa, asingeugua. Naam.
Naam, kwa hivyo hii ni kuwa huna imani na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mhm.
Ukiwa na imani utajua maradhi yanakuwa ni ya Mwenyezi Mungu na kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe utaendelea na kazi zako, na kama ni mtoto atakuwa mgonjwa utaendelea na
Mhm. Mhm.
Na
kutembeleana, haijakatazwa kwa sababu unamtembelea mwenzako, bora uhakikishe ule mwenzako naye hana nini?
Mhm.
hana virusi na pia wa maintain ile social distance.
Hana virusi, na ile distance na mna kujikava kila kitu, vitu kama hizo.
Naam, naam.
Kwa hivyo usikae nyumbani ukalala mchana mzima mpaka jioni ukatarajia utapata pesa iteremke mahali.
Mhm.
Hakuna. Lazima ujifanyishe kazi, utafute kazi ya kufanya, ufanye, upate kula wewe mwenyewe na kulisha na familia.
Naam.
Usikae nyumbani ukampigia Abdurrahman simu, nitumie 50, unajua hii COVID-19 nakwambia, mbaya sana. Hakuna vile utapata pesa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tujitume tukijikinga, tukichukua tahadhari.
Naam.
Naam.
Naam, lazima tujikinge, muhimu sana.
Mhm.
Naam.
Na kauli ambayo ungewapatia wale teenagers ambao wametupatia mada yetu ya leo,
Naam.
Mm.
ungependa kuwapatia advice ya aina gani?
Advice kubwa nitawapatia hawa wasichana wetu ambao kwamba wako nyumbani,
Mhm.
Mhm.
kwanza wajilinde.
Mhm.
Mhm.
Kujilinda muhimu sana. Na haya mambo ambayo kwamba wayaharakia na hayana haraka.
Mm.
Mhm.
Kuna wakati wake utafika na kama ni kuolewa mtu utaolewa na utakuwa na nyumba yako.
Mhm.
Kwa hivyo vitu kama hivyo havina haraka.
Mhm. Mhm.
Na ukiona kama kuna mtu ashai kuharass mahali, ashakwambia mimi na kuna, unaona kuharass harass kila mahali ukipita,
Mhm.
Mhm.
mwambie mzazi wako.
Naam.
Mwambie mama kuna mtu fulani fulani fulani, nikipita mahali lazima aniite,
Mhm.
Mhm.
nikipita mahali ndo ujue vile mamako atakusaidia.
Mhm.
Mhm.
Ukiona mamako pengine hana time na wewe, basi jaribu kuzungumza na mamako, dadako, yule mtu ambaye kama yuko karibu na wewe. Usiweke jambo lolote ukajiwekea mwenyewe peke yako.
Naam.
Mm.
Hakuna vile utajisaidia.
Naam.
Naam.
Na kwa watoto wa kiume, kwa sababu mara nyingi sana advice huegemea katika upande wa watoto wa kike pia.
Na watoto wa kiume, naam, dini kwanza kama nilivyosema dini muhimu, na watoto wa kiume pia wao hawafai kuharakia vitu kama hizi.
Mhm. Mhm.
Kama ni kuoa, kwa sababu ukilala na ule msichana wa mtu apate mimba, lazima ujue vile utamkimu kimaisha yake.
Mhm. Naam.
Mhm.
Yule mtu ataka kukimiwa, mke mwenyewe pia ataka kukimiwa.
Mhm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo havina haraka.
Jipange, kuna time itafika, utakuwa unajenga nyumba yako, pengine una familia yako, utaoa. Kwa hivyo vitu kama hivyo haviharakiwi, vina time yake, vinakuja vyenyewe.
Naam.
Unasikia tu mimi sasa nimefika hapa, nimefika nafaa kuoa. Naam.
Kabisa.
Mimi nina kauli moja tu kabla sijakupa fursa, moja tu ya kusummarize. Na ningependa kukuambia mtazamaji pale nyumbani, kijana ambaye hujaingia katika mambo ya zinaa ama kijana ambaye tayari umeingia katika shughuli kama zile na bado hujasitisha, ningependa kukuambia tu kitu kimoja. Kwa Kiingereza wanasema use it or lose it, yani tumia ama utapoteza. Lakini nitakwambia, wanakuambia hivyo wanakupoteza. Usi use it or lose it kwa sababu hazimelt. Fatma, tafadhali.
Okay, mimi nasaha yangu ni kwa wazazi.
Naam.
Tuwe karibu na watoto wetu, yani tuwe free na wao ili waweze kufunguka, watuambie chochote kile. Tukifanya hivyo nadhani tutapunguza hii teenage pregnancy.
Kweli kabisa. Naam.
Hayo tu.
Ni hayo tu. Yaani mimi nafurahi sana kwa sababu tumepata fursa ya kumleta ustadha ambaye ametuelimisha sana kuhusiana na mada yetu ya leo, na natumai pale nyumbani pia umefurahi sana, na kwa wale ambao wamekosa fursa ya kuitazama ama umeingia wakati kipindi kipo katikati, usisahau kuingia katika YouTube ya Y254 ukapata kipindi hiki pale, na pia umkumbushe mwenzako wiki ijayo wakati kama huu mida ya saa 8 mpaka saa 9 mchana apate kutazama kipindi. Na kwa niaba ya mwelekezi wa kipindi ambaye anafahamika kama Fadhili Athumani, wakiwa pale na ndugu Frenki na Ibrahim na wengine wote ambao majina yao ni mengi sana sitaweza kuyataja. Kwa niaba yao wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasalam.
Allahumma salli ala sayyidina.
أتقبلهم الناس لست أقلدهم.
رب